Machi 20, 2023, Mwanakwetu akiwa safarini Malia aliandika makala yenye kichwa kifuatacho Nishani ya Mfalme. Kuna wakati ulitokea ugomvi baina ya ndugu katika ufalme mmoja, huku kaka akiwa mtawala naye mdogo mtu akitaka kumwondoa madarakani nduguye. Jambo hilo lilileta tabu mno, na hata majirani wa ufalme huo waliingilia kati kutaka kuutatua mgogoro huo. Ufalme jirani ulitumia kikosi chake cha usalama chenye wanajeshi kadhaa mahiri kwenda kusaidia kuutatua mgogoro huo kwa mazungumzo, huku jemedari mahiri akitumwa kuhakikisha kazi hiyo inafanyika na mgogoro kumalizika mara moja. Ufalme jirani ulitumia kikosi chake cha usalama chenye wanajeshi kadhaa mahiri kwenda kusaidia kutatua mgogoro huo kwa mazungumzo, huku jemedari mahiri akitumwa kuhakikisha kazi hiyo inafanyika na mgogoro kumalizika mara moja. Walifunga safari na mara walipofika huko, kikosi hiki cha ufalme jirani kilizungumza namna ya kuhakikisha kuumaliza mgogoro huo, huku njia kadhaa za kuumaliza mgogoro huu zikiwekwa mezani. Wakirudi nyumbani kwao waonekane kweli kazi hiyo waliifanya, waliotumwa na waliokwenda kuifanya imezaa matunda. Mapendekezo yalikuwa usuluhishi wa mazungumzo uanze mara moja katika eneo maalum lililoandaliwa hapo hapo katika ufalme wenye ugomvi. Ndugu hao wa ufalme jirani ndio waliokuwa wakisimamia kila kitu. Katika kuutazama hakukuonekana upande wowote ule kuwa kuna dalili za duru hizo mbili kufikia suluhu. Mambo yalizidi kuwa magumu mno, na ya kumaliza mgogoro huu sasa ilikuwa sawa na umbali wa mbinguni na ardhi, japokuwa zinaonana, lakini kuafikiana ilikuwa jambo lisilo na jawabu. Kikosi kutoka ufalme jirani waliketi faragha chemba kuangalia, je, wanafanyaje? Mjadala ulifanyika na maamuzi yalikuwa ni kuumaliza upande kaidi mara moja na kwa kuwekea kitu cha kufisha katika vyakula, hilo litakuwa sawa kuwatia adabu. Huku kikosi cha ufalme jirani kikisema kuwa sisi tumeacha familia zetu, wake zetu, kuja hapa kuwasaidia wao, wao wanatusumbua, kwa nini watuchoshe? Kikao cha faragha kikawa na pande mbili, wengine wakisema ndiyo, huku wengine wakisema hapana. Hiyo ni adhabu kubwa. Mwenye mamlaka hayo ni Mungu peke yake. Mwanakwetu, kumbuka kuwa askari anaposema kuwa anamtia adabu mtu, hilo ni jambo baya, ni jambo lingine na ni la hatari mno. Tafsiri yake hapo ni kifo tu. Katika meza ya mazungumzo ya kando kutoka ufalme jirani hawakufikia mwafaka. Wenye vyeo vikubwa wanataka liwe hivyo, na wadogo baadhi yao walikataa katakata, na wadogo wengine walichagua kuficha msimamo yao ili kubaki kwa salama. Katika hilo kukawa na makundi mawili: kubali shikisha adabu au kataa shikisha adabu. Hata waliporudi katika mkutano huo, mambo yalizidi kuwa magumu zaidi. Je, wanawezaje kurudi katika ufalme wao wakiwa wameshindwa kutatua mgogoro huo? Hivyo sasa wanatakiwa kuchagua moja: kubali shikisha adabu au kataa shikisha adabu. Mjadala uliendelea kule kwenye mgogoro, na hali ikawa pande hizo mbili hasimu hazikubaliani. Ukafikia muda wa chakula, kikatolewa chakula, wakala washiriki wote chini ya usimamizi wa jemedari mahiri kutoka ufalme kando. Baada ya dakika 15 pahala hapo kunapofanyika mkutano, kukatokea hali ya kushangaza. Watu wakaanza kudondoka na kufariki mmoja baada ya mwingine ukumbini. Hivyo kikao hicho kikaanza kubeba miili ya wajumbe wa mkutano huo, marehemu wengi waliofariki, na waliofariki ni wale waliokuwa wakitaka kumpindua mtawala kaka yao madarakani. Maazimio yakatengenezwa kuwa makubaliano yamefikiwa na mgogoro umekwisha. Wale waliofariki walizikwa kwa siri. Ndugu wa hao waliwatafuta ndugu zao, lakini hawakuwapata milele, na mgogoro huo uliisha hapo hapo, huku watu wakilalamika kwa siri. Lakini baadaye iligundulika kuwa kuna jambo limefanywa.
kuwa walipewa kitu cha kufisha katika chakula mkutanoni. Hao jamaa kutoka ufalme jirani wakiwa ndio waliofanya kila kitu, wakarudi kwao na walipewa nishani kubwa kwa kazi hiyo walioifanya. Kumbuka hawa askari kutoka taifa jirani nao walikuwa na makundi mawili, wale walikuwa wanakubaliana shikisha adabu ama kataa shikisha adabu. Ndugu hao waliporudi nyumbani walipewa nishani wote katika dhifa kubwa maalum ya kifalme. Mazungumzo yakawa ya siri, watu wakinong'onezana kilichotokea huko walipokwenda katika operation maalum. Maisha yaliendelea miaka kadhaa kadhaa. Mfalme huyu aliyowatuma hao akawa na nafasi ya juu iliyokuwa tupu, akihitaji jemedari mmoja kuijaza nafasi hiyo mara moja. Swali ikawa, je, nafasi hiyo anapewa nani? Kwa hakika alitafutwa mtu mahiri ambaye alikuwa jemedari katika vita. Majina kadhaa yalipitishwa katika mchujo, likiwamo jina la jemedari yule mahiri aliyekwenda katika ile operation, aliyekamilisha operation ile kwa ufalme jirani na kupewa nishani, na huyu mfalme mwenye nafasi tupu, jemedari wa juu. Majina yalipitishwa moja baada ya lingine, na lilipofika jina la jemedari mahiri, mfalme aliambiwa kuwa huyu jamaa ana sifa tele, ndiye anayefaa kwa nafasi hiyo, akielezwa mfalme umahiri wake katika operesheni ile ya ufalme jirani. Mfalme huyu tamati ya yote alimchagua mtu mwingine ambaye hata hakuwa na uhodari kama wa jemedari mahiri kushika nafasi hiyo. Swali likaja, inakuwaje aliyetoa nishani anamkataa mtu aliyempa nishani ya uhodari? Inakuwaje maneno ya wale waliopinga kuwashikisha adabu katika ufalme jirani kuwa ya nguvu?
Mama Yalemba VIP anapenda sana kuishi na binadamu, lakini kila siku wanakugeukia. Usijali, hawa ndio binadamu, wakikukwepa kuna siku watakutafuta, wakikusengenya nyamaza, watajifunza, wakikusalau ipo siku watakusifia. Ni kawaida yao, kawaida yao. Tenda mema, nenda zako, usingoje shukrani. Yango ndema yeninganaka ninganaka pamba te, oh. Soki eningani seke likambo ezali. Una binadamu wabaya, wabaya, wabaya. Watu wa dunia wabaya, wabaya. Kuishi na binadamu ni kazi. Wabaya, wabaya. Abo pengelanga ya lengo si VIP. Papa na Raisa Fariala na Jennifer Fariala. Hakika Jomali Tshisekedi, Moise Mosaliwa.
Mwanakwetu upo? Je, siku ya leo Mwanakwetu anasema nini? Mwanakwetu anasema kumbuka sana, kubwa ni moja tu, kumbuka kuulinda uhai wa binadamu mwenzako popote ulipo. Hilo ndilo la msingi. Kuulinda uhai wa binadamu ni zaidi ya medali ya chuma, zaidi ya medali ya shaba, na zaidi ya medali ya dhahabu. Japokuwa mfalme aliufahamu umahiri wa jemedari Mahiri, lakini alikuwa na uoga wa ile tabia ya kuondoa uhai wa binadamu wenzake iliyofanywa na jemedari Mahiri kule katika ufalme jirani. Mwanakwetu upo?
Wasiojiweza, tenda mema duniani, usingoje shukrani. Kuna binadamu ni wajabu sana, hawapendi kuona maendeleo ya wengine, watakuchekea usoni ukiwapa kisogo, wanakumaliza kabisa, hawana maana,
Kwa hakika msikilizaji wangu, tuwaambie watoto wetu wanaofanya kazi mbalimbali kuwa hakuna medali kubwa kuliko yote katika ulimwengu huu kama kulinda uhai wa binadamu mwenzako.
wanakukimbia
Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Akipata usinune, fanya na wewe ujitume. Chuki haiwezi kupa ufalme, pambana, lima kesho uvune. Stéphane Solution, le Dircab, Edi Kalombo le grand donateur, King Dodo la bouche never end. Mwenzako akipata usinune, usinune, fanya na